Na ndiyo mada yangu ya leo. Jambo lingine nakumbusheni tena Waislamu, huu ni mwezi wa Jumada Thania unakuja, twendeni umra. Waislamu, twendeni umra, twende tukaizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu Makka, twende tukamzuru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Swala moja katika msikiti wa Makka, swala moja katika msikiti wa Makka unapata 100,000. Swala moja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unapata sala 1000. Sala moja msikiti wa Makka unapata sala 100,000. Kwa hiyo katika msikiti wa Makka, eneo msikiti wa Makka, ukisali sala tano, alfajiri, adhuhuri, alasiri, maghrib, isha, unapata 500,000 kwa siku. Madina unapata sala 5,000 kwa siku. Kwa hiyo unakaa siku mbili Maka unapata sala 1,000,000. Unakaa siku nne Maka unapata sala 2,000,000. Wewe nenda kaswali swala popote, hata katika nchi za Kiarabu, mpaka uende huko unapoona ndio nini Ulaya, Washington, sio Kremlin, sio UK, sio wapi, hata uswali wapi ni sala ya kawaida tu, isipokuwa katika msikiti wa Aqsa Palestine unapata sala 500. Waislamu, pesa mnazo kwenda umra dola 1500, 1600, tiketi, hoteli, kwenda na kurudi, itabakia pesa yako ya matumizi. Umekwenda kuiona nyumba ya Allah, unaishika Kaaba kwa mkono wako, unasema na Allah, na unakwenda kwenye Kaaba pale unasema ya Rabbi, nakuomba, nipo katika nyumba yako, nipo katika mji wako, nimefanyiwa moja mbili tatu. Kuna huyu, unawataja jina kimoyomoyo, alafu mwachie Mwenyezi Mungu. Na hasa unapokuwa umefika sehemu ya mlango wa Kaaba, ukifanikiwa unafika pale, unasema twendeni ndugu zangu, twendeni Maka tukafanya umra. Haya yote yanayofanywa na hawa, twende tukawashtaki Maka, twende tukawashtaki Maka, kama vile Abraha alivyotaka kuivunja Al-Kaaba kabla mtume hajazaliwa kwa miaka 50 kuzaliwa kwake, ameandaa jeshi kuja kuivunja Al-Kaaba, chuki ya Uislamu. Akaja mpaka sehemu kati ya Muzdalifa na Mina mpakani. Kama uko na mimi nitakuonyesha ni hapa. Mwenyezi Mungu akawatuma ndege tayran ababil, ndege ababil, jamaat jamaa, makundi kwa makundi, tarmihim bihijaratin min sijil, wale ndege walikuwa wanawapiga askari wa Abraha na yeye mwenyewe mawe yametoka motoni, yamechomwa. Fajaalahum kaasfin maakul, yale mawe yaliyovuruga ikawa kama vile majani yaliyotafunwa na mnyama. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyofanya. Walitaka kuivunja Kaaba. Sasa na mimi nakwambia Uislamu, msipate tabu. Mtu yoyote ni jeuri, huna uwezo wa kwenda Maka, tafadhali amka usiku, sema na Mungu, ya Rabbi, huyu fulani, ya Rabbi, hawa watu, hawa watu, ya Rabbi, shughulika nao. Unawapiga Suratul Ra'd, piga yote, alafu unawapiga na Suratul Fil mara 73. Chukua hiyo, inaitwa babua kitumbua, na lazima mtu achomeke. Msipate tabu. Twendeni Maka ndugu zangu, twende tukamwone Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Twende tukamzuru Rasulullah. Hakuna kiumbe bora duniani, hakuna kiumbe bora duniani, hakuna kiumbe mwema duniani, mwema mpaka kiyama itasimama, mwanzo wa dunia mpaka dunia inaondoka. Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Nizar ibn Ma'addi ibn Adnan alayhi salatu wassalam. Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi sahihi Mtume anasema inni la a'rifu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya qabla an ub'ath wa inni la a'rifuhu al'an. Mtume anasema kuna jiwe hapa Maka nalifahamu lilipo kwenye mlima lilipo, kabla sijapewa utume nikipita linanitolea salamu, salamu alayka ya Muhammad, salamu alayka ya Muhammad. Mtume akasema inni wa inni la a'rifuhu al'an, hili jiwe sasa hivi ninalijua. Wewe kuna star wako hata European country amepata kutolewa salamu hata kenge kenge. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya man kallamathu al-ghazala, Mtume amepata kuzungumza na mnyama mbaa. Siku moja mtu mmoja amekuja akamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa na watu Madina, akamwambia man anta, wewe ni nani? Akamwambia ana rasulullah, mimi ni mtume wa Allah. Yule bana ile jeuri, yani anamuona mtume ni mtu wa kawaida tu. Akamwambia man yashhadu lak, ni nani atakayekushuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mungu? Mtume akamwambia ishhad, isal hadha dhab, muulize huyu kenge. Kenge yule bwana alikuwa amemshika kenge. Yule kenge akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Kenge anatamka, nashuhudia kwamba hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah, Mungu mmoja ambaye hakuzaa hakuzaliwa, na wewe Muhammad ni mtume wa Allah. Huyo ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Twendeni ndugu zangu, twendeni. Hawa maimamu wenu hawa, hawa waadhini wenu hawa wanakaa miaka yote hiyo, kwa nini msiwadhamini kuwapeleka umra? Wadhaminini kuwapelekea umra hawa? Wallahi ni fungu kwako, umra yake na wewe unapewa, hata kama umebakia hapa unaendelea na shughuli zako. Jipangeni Waislamu bana, mimi hawa waadhini wawili, mimi hawa wafanya usafi wawili wa kina mama, mimi maimamu wawili au watatu takwa, mnawapeleka Maka na Madina, wanakwenda kuoneshwa kwamba hapa ndio hivi, hapa ndio hivi, hapa ndio hivi, mpaka wanapaona nyumbani Muhammad alikozaliwa sallallahu alaihi wasallam, mpaka pahala ambapo kuna mti ulikwenda kutoa shahada ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huyo ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Maka imejaa. Nilikuwa naangalia leo alfajiri, juu wamefungua kwa sababu chini kumejaa. Bado wanaoingia airport, wengine wanaanzia Madina wanakuja Maka, wengine wanaanzia Maka wanakwenda kuanzia Madina. Ndugu zangu, hii mali inapita, mali hii inapita, dola 1500, 1600, dola 2000. Twendeni ndugu zangu, wallahi twende tukaseme shida zetu. Hata kama mama ama baba ni wagonjwa sana, hawawezi kutembea, wewe uwezo wako unakwenda kuwafanyia umra. Kama wewe huna nafasi, mtafute mtu unayemwamini, umra ya baba yangu, umra ya mama yangu, naomba ukanitajie shida zangu, nimefanyiwa moja mbili tatu. Unasimama pale kwenye Alkaaba pembeni, unakaa chini, unapiga alam tara 73 kwa yoyote aliyemfanyia ubaya huyu bwana, unamjua pahala alipo. Na kukumbusheni tena, hii ndio hotuba yangu ya leo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim.
Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, rahimakumullah, udhakirukum maratan thaniya, na kukumbusheni tena sura ya 16 aya 111, 112, 113. Allah anasema wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un wa laqad ja'ahum rasulun minhum fakadhabuhu fa'akhadhahum al-'adhabu wa hum zalimun. Na kukumbusheni tena sura 16 aya 111, 112, 113. Wadaraba Allahu mathala, Qur'ani inasema Allah amepiga mfano, ametoa mfano qarya wa nchi, kanat amina, ile nchi ilikuwa na amani. Sikiliza Qur'ani hiyo. Sifa ya pili, mutmainna, ilikuwa na utulivu. Sifa ya tatu, yatiha rizquha ragadan min kulli makan, kipato cha wananchi wa pale kinatoka katika kila sehemu wanapohangaika watu kutafuta riziki zao. Haya mambo matatu: amani, utulivu, mzunguko wa biashara upo namna hii. Haya ilikuwa Qur'ani inasema fakafarat bi an'amillah, wananchi wa pale wakakufuru neema za Mungu, wakauana, wakadhulumiana, wakakabana, wakaibiana simu, wakarogana, wakachoma nyumba za watu, mali za watu, wakaiba mali za watu, mpaka inafikia mtu ukitaka kumjua kwamba huyo amelaaniwa, anaingia kwenye duka linauza pedi, mwanamume anaiba pedi, anakimbia nazo. Mungu tunakuomba, wale wote walioiba pedi katika maduka, wanamume wote jalia watoke hedhi, watembee wakiwa wamevaa pedi, watie adabu. Wamedhulumu mali za watu, wameiba mali za watu, wameharibu mali za watu, wamechoma mali za watu, lakini yupo huyo aliyewatuma, aliyewashawishi. Allahu a'lam, mimi simjui, Allah anamjua. Wallahi Allah anamjua, wallahi Allah anamjua, na wapo pahala Allah anawajua. Allah, kwa utukufu wa jina lako Almutakabbiru Almuntaqimu Almudhillu Aljabbar, wapelekee jeshi lako lisilojulikana kwenda kushughulika na hawa watu wa fitna, wakakufuru neema za Mungu. Nini kilichotokea? Faadhaqaha Allahu libasa aljuu, Allah akawateremshia adhabu ya njaa, ugumu wa maisha, walkhawfu, na hofu. Watanzania hampo sawasawa hivi sasa, si na mwaka, sio sawasawa na mwaka jana. Yaani watu, kila mtu utamkuta anazungumza lake, na kila unapokwenda kwenye mitandao, yani kila unavyosikiliza mitandao ndivyo unapatwa na ugonjwa wa wasiwasi. Watu wa mitandao, waandishi wa habari, chonde chonde, na kurudieni tena popote mlipo, mpaka ndani ya nchi, acheni fitina za habari za uongo, acheni kuchochea, andika habari sahihi ya kweli, unabakia salama. Lakini kama wewe unaandika habari ya uongo, inafitinisha mtu na mtu, watu na watu, jamii na jamii, mpaka wanachukiana. Mwandishi wa habari wewe hutoboi, adhabu ya kaburi na kusubiri.
Ushahidi wa haya ninayosema katika Sahih Bukhari, hadithi inasimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Abdullah ibn Abbas, marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqabrayn, Mtume siku moja alipita kwenye makaburi mawili. Faqala, akawaambia masahaba, innahuma, yani ashaba hadhihi alqubur, yani hawa waliozikwa katika kaburi hili na kaburi hili, yuadhabani, hivi sasa wanachomwa, wanaadhibiwa, wanapata kichapo, wanadungwa, wanatafunwa, wanaliwa kaburini. Mtume akasema wama yuadhabani fi kabir, lakini adhabu hii ambayo wanaadhibiwa sasa hivi kaburini, watu wengi ukiwaambia wataona ni ya kawaida, inakuwaje? Mtume akasema bala, kwa nini? Innahu kabir, wa fi riwayati innahu lakabir, ni adhabu kubwa. Mtume akaanza kuwaambia, sikilizeni waandishi wa habari na wenzangu kama mimi, amma ahaduhuma, ama hili kaburi la kwanza, fakana yamshi binnamima, alikuwa anafanya kazi kusambaza fitna, watu wanachukiana, wanagombana, wanakuwa na hofu, wanandugu hawaelewani. Yamshi binnamima annamam yufsid baina an-nas, yanqulu akhbar al-kadhiba, al-ahadith al-kadhiba, yanqulu al-ahadith al-kadhiba fi al-mujtama' alladhi ya'ishu fihi an-nas. Lesh? Ifsadan lil-umma. Anaeneza habari za uongo, habari za uongo. Sababu nini? Yeye anapata viewers, watu wana like, watu wana share. Ndani ya muda mchache ameshakuwa na walioangalia 300,000 mpaka milioni, anapata pesa. My friend, hiyo pesa mwanangu utakwenda kuchomwa nayo. Kufitinisha, fitna. Wa amma al-akhar, huyu mwingine huyu, fakana la yastatiru min bawlihi, alikuwa hajikingi na cheche za mkojo. Waislamu tunakwenda chooni, tunajisaidia kama tunavyotaka. Kila tone moja iliyopata kwenye mguu wako utachomwa sindano ya moto. Kaburini kuna nyoka anaitwa Shujaun Aqra. Huamini haya ninayoyasema, subiri ufe. Huyu nyoka ana upara hapa, na huu upara ni sumu imeganda. Miaka ya hiyo sumu Allah anaijua. Nyoka huyu ni special kwa watu watatu. Mtu wa kwanza mfitinishaji, mpaka watu wakagombana, mpaka watu wakaharibu mali za watu, wakaiba mali za watu. Tutakinukisha, tutakiwasha. Huyu mtu anachochea watu namna hii. La'anaka Allah ainama kunt wa akhzaka Allah ainama kunt wa qatalaka Allah ainama kunt. Nas'alu Allah azza wa jalla an yuhlikaka ainama kunt. Huyu nyoka ni special kwa mtu mfitinishaji. Kuna ndugu hawaelewani, kufitinisha, mnaingia madalali, madalali wa mashamba, madalali wa majumba, madalali wa biashara, mnaingia nyinyi. Hiyo nyumba achana nayo, anauza bei kubwa sana, nenda kwa yule, nenda pale Mwananyamala Ujiji pale kuna nyumba nzuri sana. Huyu mwingine dalali anambadilisha dalali mwenzake, tunamjua sisi kijiweni kwetu, huyo muongo, madalali ya mchomoe. Na wengine madalali wamo rafiki zangu, hii wataipata, chukueni. Baadaye wataniuliza ilikuwaje, naambia mimi nakutoboeni tu, nyie rafiki zangu, lakini nakutoboeni. Wengine ni wanaleta fitna kati ya uchumba. Huyu ndio kaleta barua eti anataka mtoto muoe mwanene, hafai, hafai, kunguru wote tunamjua, kipapai huyo. Fitna. Mwingine wanapeleka fitna kwa mke wa mtu, anaulizwa Shosti, una kifua? Nacho kifua. Kifua unacho? Nacho. Nikwambie, niambie shosti, mumeo kaongeza. Na ni kweli kawa mke wa pili. Huyu dada huyu cha umbea kaja, mpe bakuli la urojo anywe, umbea apate kuuacha, utoboi kaburini. Haya yote ninayosema, Sima Rusaganya na maneno makali sana, lakini mimi nikuzungumze na wewe maneno ya baikoko alamba alamba, kwani wewe ni nani kwangu? Wewe umeletwa duniani kwa muda mfupi, kama na mimi nimeletwa duniani kwa muda mfupi. Unanipa pumzi wewe, unanipa riziki wewe, unanipa uhai. Wewe ndio unanifanya mimi nikaitwa Rusaganya ama Hashim, ni Allah bas, na ndio aliyonipa status Allah. Lakini jambo ambalo ni baya nitasema, sikutaji jina. Ikiwa panatajwa wavuta skanka, wakati wewe huvuti skanka aka bangi au cha Arusha, panatajwa wavuta bangi, halafu wewe unakasirika, kwa nini wanatajwa wavuta bangi, wewe mwenyewe mvuta bangi? Kumdhania mtu vibaya ni vibaya, lakini na wewe kusababisha watu wakudhanie vibaya ni vibaya. Kwa hiyo huyu mtu hatachomoa. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, na kukumbusheni tena, limekaa baraza la wanachuoni wa Kiislamu Tanzania, taasisi karibuni 24 26, wametoa kauli, wametupa mwongozo chini ya Mheshimiwa Mufti Abu Bakr ibn Zubair ibn Ali ibn Mbwana hafidhahullah wa barakallahu lahu fi umrihi. Manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa ni kumtii kiongozi. Ameshirikiana na taasisi zote za Kiislamu Tanzania, wakati wametupa mwelekeo, na sasa hivi Sheikh Suleiman ametupa vile vile. Na kuombeni Waislamu wenzangu Tanzania nzima, tarehe 9 wametupa mwongozo, itakuwepo haitokuwepo, tutulie nyumbani, tutulie nyumbani. Na hata mtu akikwambia ingia barabarani, mwambie hapana. Nyie wanaume wa Kiislamu nikuulizeni, hivi mwanaume mwenzie akikwambia oya twende chooni, mwanaume mwenzie oya twende chooni, wewe unasemaje? Wewe unaingia naye chooni tu, msaidi mwanaume mwenzie twende chooni, tukafanya nini? Hawe twende tu, kufanya nini? Oya mwanangu wewe, tutazinguana. Chooni nenda wewe. Kila mtu ana paipu yake na ina muda wake, nenda wewe. Kwa hiyo Waislamu Tanzania nzima na kuombeni kwa jina la yule Allah aliyeumba mbingu saba na ardhi saba na akaiteremsha Qur'an kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kwa heshima na taadhima ya hao wanachuoni waliokaa jana au juzi, wamepoteza muda wao mpaka pale kuja kutoa mwongozo kwa usalama wa nchi, amani ya nchi. Tusimame na viongozi. Atakayetoka barabarani shauri yake. Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua hao wanaosema tarehe 9, je, watakuwepo hai? Quran Sura Luqman, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, mwanadamu hajui anakufa lini. Chukua hiyo sura 31. Na kuombeni haya yote ni chuki dhidi ya Uislamu wazi wazi. Acheni watuchukie, acheni wauchukie Uislamu. Na Qur'ani ishasema wama tukhfi suduruhum akbar, chuki inayofichwa vifuani mwao dhidi ya Uislamu na Waislamu ni kubwa, hiyo isipate tabu. Ingelikuwa kama Waislamu wanavyochukiwa duniani, saizi wasingekuwepo, lakini ni sababu ya nani? Ya Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Na kuombeni Waislamu wenzangu, tufanye dua kila mmoja. Leo ni siku ya Ijumaa, chukueni leo baada ya salatu asr, kila Muislamu kaa faragha. Kama uko kwenye shughuli zako mishemishe, sawa, lakini kwa wale ambao utakaokuwa tuna dakika 20, nusu saa au dakika 40, saa nzima, na kuombeni Waislamu popote pale, hasa nyinyi mnaonisikia hapa, baada ya alasiri asitoke mtu msikitini leo. Kama umetoka umekwenda washroom, umetawadha, umerudi, na kuombeni kuanzia saa 10:30 tuanze kupiga Suratul Fil. Hiyo haichagui hiyo, babua Suratul Fil mara 73 na Surat Idha Zulzilatil Ardu Zilzalaha mara 15, kumbabua yeyote anayetaka kuvunja amani ya Tanzania, ababuke yeye. Allah unasema, unamwambia Allah baada ya Suratul Fil, kama ulivyomwangamiza Abraha alivyotaka kuvunja nyumba yako na mji wako, huyu jamaa shughulika naye. Hiyo ndiyo kinga yetu. Fakafarat bian'amillah faadhaqaha Allahu libasa al-ju' wal khawf bima kanu libasa al-ju' wal khawf bima kanu yasnaun. Ni kwa sababu ya yale waliyofanya. Qur'ani inasema walaqad jaahum rasulun minhum, waliendewa na mitume miongoni mwao, mitume miongoni mwao. Fakadhabuhu, wakawambia waongo. Fakadhabuhu, wakawanyanyapaa. Na ndio maana kuna watu wameniambia, na kuna wengine kwenye mitandao wametukana. Niliwahi kuzungumza hapa hapa, kwa nini kila anapokuwa kiongozi ni Muislamu mnatoa matamko? Na nilitumia maneno kulingana na watu wenyewe walivyo, kwa sababu mtu akiwa mkorofi zungumza naye ili akujue wewe ni nani. Mtu akija kibinadamu zungumza naye kibinadamu. Lakini wapo waliolaumu, Msaganya umetumia, umekuwa mkali, umezungumza maneno makali. Sasa ndiyo haya, ndiyo haya wanaochukia Uislamu. Na niliwapa historia wakati wa mzee Ali Hassan Mwinyi rahimahullah, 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 alikuwa anaitwa mwalimu wa madrasa pale chuo kikuu miaka ya 82, 83, 84, 89 pale. Na kuna mtu mmoja pale chuoni alikuwa anaitwa Mr. Punch. Mr. Punch alitukanwa sana. Akaja BM Mzee Mkapa, watu wakatulia, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mwamba, hataki upuuzi. Akaja JK, Allah muhifadhi, ampe afya njema, katukanwa sana, kosa lake ni Jakaya Mrisho Kikwete, lakini hakujali mtu. Nchi ilikuwa kama mwasasita hivi, nyote ni mashahidi. Anacheka sana, anasafiri sana, mpaka kuna baadhi ya waheshimiwa waliwahi kusema, lakini pale Jangwani akamtambulisha mwamba chuma hicho. Umekiona chuma? Akamnyanyua mkono, mimi nasafiri nacheka cheka sana, chuma hicho mwanangu, chuma. Alipokuja mwanangu, watu maofisini walikuwa wanakula miogo miogo wakati wa lunch serikalini, chuma hicho. Na alisema sitaki kujaribiwa. Na unaulizwa hela wewe umeipata wapi? Najua yote chuma kile. Watu wa tamko wote walikwenda washroom na walikuwa wamebanwa na matumbo ya kuharisha. Kimya, hakuna aliyethubutu. Amekuja mama, siku alipokuja tu kuchaguliwa, ule mtandio alitukanwa na mtu mmoja katika moja ya makanisa, alimtukana, akamtukana mama. Mimi kama mimi sikumwacha, nilimpa maneno yake, yapo kwenye mitandao, sitaki kuyakariri. Hivi mtandio unazuia nini?
Angalia wanawake wanapofanya kazi maofisini, wanapotembea uchi. Jana nipo kwenye gari na kwenda mjini, namuona dada mmoja mweupe kibonge, peace imetulia, nguo imempanda mpaka inakaribia kufika huku kwenye daftari za stationery huku nyuma, wala hajali. Lakini wakati huo akionekana mwanamke amevaa hijabu, amejifunika macho, hutu tu Uislamu, Uislamu, mujahidina, mujahidati. Yaani watu wamekuwa na chuki ya Uislamu mpaka wanaogopa ndevu, ndevu, ndevu. Unaogopa ndevu, ndevu. Bob Marley alikuwa na ndevu wa Jamaika, mzee wa bangi alikuwa na ndevu. Fashion iliyoko kwa South Africa, South Africa nishakwenda, washikaji wote wa South Africa, fashion ya mjini, ili uonekane kwamba wewe ni mtoto wa mjini, wote wana ndevu, lakini wakabali na wapiga skanka na wana kabali fulani ya kunyonga inaitwa kabali nati. Jobe, nenda huko. Lakini mtu anaogopa ndevu, na ukivaa makanzu kuna watu wanakuwa na hofu. 2010 na kwenda Umra, na waongoza watu pale airport ya Mwanza, wamepita mahujaji wote, nilikuwa nawaongoza mimi kama kiongozi, nimebakia nyuma, wapite wote, alafu mimi ile sehemu ya mkanda ile mnaweka, mnavua viatu, mnafanya nini, ikawekwa pale. Wamepita watu wote, akapita kijana mmoja alikuwa anakwenda na baba yake mzazi. Yule kijana ana ndevu, alikuwa anasomea udokta, ametoka katika moja ya nchi za nje, ana ndevu yule kijana. Kibiolojia ni familia ya kweli. Mara tatu anazuiliwa, wamemsearch, mashine haipigi kelele, mara tatu. Mwisho yule bwana alibadilika kisaikolojia kwamba anaonekana sasa amekerwa. Nikamshika hapa kwenye bega, nikamwambia tulia. Wakamsearch, wakamwambia pita. Tumekwenda kule, tunasubiri ticket, tumekwenda ile sehemu ya kuingia departure vile vile, mpaka tunaingia kwenye ndege, kisaikolojia haiko vizuri. Nikamwambia unajua sababu nini? Wanaogopa ndevu na kofia. Ndevu, ndevu. Qur'ani inasema la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dhalika biannahum qaumun la yafqahun. Nyinyi Waislamu mnatisha katika vifua vya hawa makafiri kuliko wanavyomwogopa Mungu. Kwa sababu gani? Qur'ani inasema sababu hawana akili. Huwezi kuogopa ndevu, yaani anajua kwamba huyo atajilipua, kumbe hata huku mfukoni ana, lakini anaweza akapita mwana hapa, mwana kabisa anatambaa, wala hamna neno. Kwa hiyo nakuombeni Waislamu, kuweni wapole, kuweni watiifu kwa Mheshimiwa Mufti na timu ya taasisi za Kiislamu. Mimi binafsi yangu nimewasikiliza juzi kwa muda wote, nimewaangalia na ninaweka kwenye sikio. Mwisho alipokuwa anatoa yale maazimio, Sheikh Kundecha hafidhahullah, kamsikiliza ambaye ndiye alikuwa anatoa maazimio. Naomba tupate mwongozo ule. Tunahitaji amani, tunahitaji amani, tunahitaji amani. Allah, tunakuomba wewe ndiye uliyeiumba Tanzania na wewe ndiye uliyeweka neema ya amani Tanzania. Yoyote unayemjua anataka kuleta shari, kuna Watanzania maskini, kuna Watanzania walemavu, kuna Watanzania ni wagonjwa, kuna madaktari ambao wanahudumia wagonjwa, kuna watoto ambao ni yatima hawana wa kuwahudumia, lakini wapo watu wanawasimamia, na kuna watu wanafanya khairati, wapo. Sasa huyu akileta shari ya Rab, yeye na timu yake, kheri nyingi zitapotea. Tunakuomba Allah, wale wenye shari na Tanzania na Watanzania unawajua popote pale walipo, hata kama wako nchi za nje, shughulika nao wakiwa huko huko kwenye IT zao. Allah, shughulika nao. Wewe ndio uliomuondoa Abu Jahal, wewe ndio uliomuondoa Umayya bin Khalaf, wewe ndio uliomuondoa Firaun, wewe ndio uliomuondoa Qarun, wewe ndio ulimuondoa Ka'b al-Ashraf aliyekuwa anamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hawa chuki yao ilikuwa ni Uislamu, chuki yao ilikuwa ni Uislamu. Firauni alifika pahala akasema mimi ndiyo Mungu. Firauni, mimi ndiyo Mungu. Mungu akampiga shock. Siku moja Firauni, rejea katika tafsiri ya Imam Qurtubi rahimahullah katika Sura An-Nazi'at, utakwenda kuikuta hichi kisa. Firauni aliingia chooni kwenda kushusha mzigo, alikwenda Instagram, TikTok. Ghafla Ibilisi akaingia kwa picha ya binadamu. Wakati huo Firauni, mheshimiwa Firauni anashusha mzigo chooni. Wewe umesikia Mungu anakwenda chooni? Mungu anakwenda haja ndogo? Lakini Firauni alisema ana rabbukumul a'la. Qur'ani imenukuu hiyo. Basi Ibilisi akampata kule kule chooni. Firauni yuko kwenye shimo lile la choo, akashtuka, akamuuliza wewe ni nani? Akamwambia, ah, mheshimiwa, umesahau? Wewe si ndio Mungu wangu ulioniumba? Amna, mimi sikujui wewe. Wewe ni nani? Hunijui. Akamuuliza Firauni, kwanza unafanya nini hapa? Anamtoa ishara. Maana yake ni kwamba kama ni Mungu unakuja chooni, haja kubwa, haja ndogo. Sasa lakini Mungu amemuondoa. Na Firauni yule pale Egypt, nishapita pale mara mbili. Yule Firauni ukiuangalia mwili wake namna alivyoozeshwa, mwamba yule mwamba, ukimwangalia mchana, chakula cha mchana kama ni samaki wa kukaanga, nyama hudi, kichefuchefu, aliyedai yeye ni Mungu. Sasa tunamuomba Allah, na kuna ambao walisema wamuue Mtume Muhammad na wamalize Uislamu, na kuna wale wa Waroma wawili, kuna Waroma wawili walitumwa kutoka Roma mwaka 557 Hijiria. Chukua hiyo, rejea kitabu Ad-Durr al-Manthur fi Ma'alim Dar Rasul al-Amin cha Sheikh Ghali Shinqiti, hicho kitabu kisa kipo. Rejea katika Wafa bi Akhbari al-Mustafa ya Imamu Samhuni rahimahullah. Rejea katika kitabu Al-Hujurat al-Sharifa Tarikhan cha Adnan Safwan au Safwan Adnan mwaka 557 sawa na mwaka 443 walitumwa wazungu wawili kutoka Roma kuja kulifukua kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatimaye ikaja ikajulikana. Hichi kisa nakiacha hapa, ipo siku tutakuja kukimalizia. Yani walikuwa wanataka wahamishe mwili wa Mtume waupeleke Roma, wamchukue Mtume, lakini mtu mmoja Nuruddin Zanki aliota mara tatu Mtume anakuja, anamwambia unamwona huyu na huyu, hawa jamaa wanachimba kaburi langu, wanakuja huku. Mara ya pili akashtuka, akalala, akamwambia unamwona huyu na huyu, hawa jamaa wanakuja. Mara ya tatu akaota tena, unamwona huyu jamaa, huyu na huyu wanakuja. Hatimaye wale jamaa wakaja wakakamatwa, wakaulizwa vizuri sana, wakakiri kuingia kule walipokuwa wanachimba. Ilikuwa shimo limefika handaki pale ambapo wanaposimama sasa hivi kumtolea salamu Mtume, salamu alaika ya Rasulullah, ndipo walipokuwa wamefika chini. Wakatoa ushahidi kwamba ni kweli sisi tumetokea Moroko, lakini sio Moroko, tumetokea Roma, tumetumwa kutoka Roma kuuchukua mwili wa huyu Muhammad kwenda kuuweka kule Ulaya. Wakapigwa panga, vichwa vikakatwa, na pahala walipochinjiwa, kama upo na mimi nitakwambia ni hapa. Sasa chuki haikuanza leo. Na kuombeni Waislamu, msitafutiwe sababu. Sawa, msitafutiwe sababu. Wasiwasi ndiyo akili. Tulieni, simameni pamoja na serikali yenu, simameni pamoja na watu wa usalama, askari wetu wa usalama. Navyowajua mimi, kabla ya vurugu hili la tarehe 29, mwanajeshi wa Kitanzania, polisi, VFU, polisi sijui nani, ukikutana naye afande, mambo poa mwanangu. Siku nyingine mnaweza mkapiga hata namna hii, lakini sasa hivi hawacheki na mtu. Tumeyataka wenyewe, walikuwa ni rafiki, lakini tumeyavuruga wenyewe, tumeyakanyaga. Sasa ukishakuwa umekanyaga tu kidogo, tunaambia umekanyaga, rudi nyuma ili ubakie salama. Na kuombeni, na kuombeni, tusijengewe chuki. Watanzania tuliokuwa wengi tuna ndugu zetu wa Kristo, ima ubabani ama umamani, na tuna rafiki wengine ni Wakristo, tunafanya nao kazi mpaka maofisini.
Na kuna marafiki wengine wa Kristo ni kama ndugu yako wa Uislamu, kila Muislamu anajua. Sasa tusijengewe chuki kafika pahala tunachukiana na hawa. Chukua mfano mtu kama mimi, wapo Makatoliki, wapo Anglican, hapa kuna familia kina Ngoma, unanigombanishaje na hawa? Kuna kina George Batega, George Lusindi. Waislamu tafadhali, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ukiamini unakuwa na akili. Naomba mtulie, tusimame na mama, tumwombee mama, tumwombee sana mama. Anakerwa sana, anakerwa sana, lakini Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi ya aina yoyote, ampe afya njema. Mwishoni nawaomba waheshimiwa mawaziri walioteuliwa, manaibu waziri na waliopata vyeo mbalimbali, tunaona kwenye mitandao mnatukanwa, mnatukanwa, na hao wengine wanaotukana hata kodi ya nyumba hawana. Ninaingia tu katikati oya oya, anamtukana mheshimiwa waziri, anamnyamba. Na kuombeni waheshimiwa mawaziri mlioteuliwa na wale ambao hamkuteuliwa, riziki yenu inakuja. Tulieni. Mitume wa Mungu walitukanwa, lakini waliendelea na kazi ya Mungu, na nyinyi endeleeni na kazi ya nchi. Mtume Musa aliambiwa na busha, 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 hana busha na hakuwa na busha. Mtume Muhammad aliambiwa mchawi, si mchawi. Mtume Muhammad aliambiwa ni mgani, yani hazari, mgumba kabisa. Ikaelezwa habari Maka kwamba ni mgumba, wakati ana watoto 7. Kwa bibi Khadija mke mkubwa watoto 6, kwa mama Maria mke mmoja watoto 7, akaitwa mgumba. Kwa hiyo na mashehe mjiandae kuitwa mashehe ubwabwa, shekhe pilau, shekhe wali mweupe, shekhe nyama. Mpaka leo mashehe wanaitwa TRA, mashehe wa mizinga. Vumilia, usipate tabu, usipate tabu. Mimi natukanwa sana, lakini naona kama wananiongezea energy mwilini, nazidi kung'ang'ana. Maana unapomtukana mtu alafu hajui kama unamtukana, unapata ugonjwa wa vidonda vya tumbo, na ndio maana hamponi pressure, ndio maana hamponi vidonda vya tumbo. Tuache mashonde, tuache chuki za ukewenza. Manake katika watu wenye chuki mbaya ni wakewenza. Anakuwa na chuki mpaka kila wakati anasikia kichefuchefu, kisa anamchukia mke mwenza mwenzake, mpaka wanarogana. Kwa hiyo mawaziri, waheshimiwa mawaziri, sijawahi kukutana na nyinyi na wala sihitaji. Najua mimi sipendi kuwa chawa mtu. Mimi nataka niwe na Allah na Rasulullah. Tukikutana, oya, salamu alaykum wa alaykum salam. Kama mchana huu asubuhi, mchana nimekutana na mheshimiwa mmoja, tumesalimiana, tumekuta baada ya kunywa chai, vipi, salama salama. Yeye akaanza na zake na mimi nikaanza na zake. Tunaishi namna hii, na nina rafiki zangu wa Kristo wengi natania nao sana. Kwa hiyo Waislamu wenzangu, tumsikilize Mufti na baraza la masheikh. Tukiwafata hawa watu na tukasimama na amri ya nchi yetu, wallahi Allah atatuletea neema, na Mwenyezi Mungu hii shari atawarudishia wenyewe. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أبو بكر رضي الله عنه، وعمر رضي الله عنه، وعثمان رضي الله عنه، وعلي رضي الله عنه، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله